Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa uji wa dawa. Uji wa dawa huu ni mzuri sana, hasa upate na kitu cha sukari cha kutolea, hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi kama si mlaji kama mimi, ukinapata bakuli lako la uji huna wasiwasi, inshallah utakuwa tumbo lako limeshiba vizuri na hutosikia njaa inshallah. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Tutabandika sufuria yetu motoni. Kabla tujawasha gasi letu, tutamimina maji. Nimeweka maji vikombe viwili, yani mug mbili. Baada ya hapo utachukua, mimi natumia unga wa mchele, naweza tumia unga wa sima, lakini unga wa mchele ndio best huu, rice flour. Huu ni robo kikombe ambao ni kama takriban vijiko 5 vya kula ama 5 tablespoon. Tamimina hapo ndani ya sufuria vizuri. Anza kukoroga vizuri na hichi kipawa, tuchanganye vizuri. Kabla ya kuwasha gasi letu, hakikisha unga na maji yanachanganyikana vizuri, hakuna mavumbo, yani lumps. Kama unavyoona katika video, nakoroga taratibu vizuri. Tukoroge sasa mpaka hakikishe unga uko laini pamoja na maji yanachanganyikana vizuri, kwa hamna mavumbo. Sasa baada ya hapo tutaweka garam masala. Ukisikia dawa ya uji, dawa ya uji ni hii garam masala hii ambayo ni mix pilau spices zote zimekuwa zimesagwa, yani ndio inaitwa garam masala. Lakini sasa ukienda madukani ukisema nataka dawa ya uji, utapewa ndio hiyo hiyo dawa ya uji. Utatia kijiko kimoja cha chai, 1 teaspoon. Utakoroga vizuri na hiyo dawa pia isifanye mavumbo, yani hakikisha yote imeyeyuka vizuri ndani ya uji wetu kabla ya kuwasha gasi letu. Kama mnavyoona katika video, nimekoroga vizuri, hakikisha kila kitu. Tutachukua na hii ni pilipili manga ya unga, hii ni chumvi, sorry, nusu kijiko cha chai teka hapo ndani. Kumbuka uji wetu ni uji wa chumvi. Kama upendi kuweka chumvi, unaweza kuweka hivi hivi bila chumvi. Wengine wanaweka chumvi, wengine hawaweki chumvi. Kwa mimi nimependelea kuweka chumvi kidogo. Na hii pilipili manga ya unga robo kijiko cha chai. Raha ya uji pia uwashe, pilipili manga ya washa ndio unakuwa mtamu uji. Kama mnavyoona uji wetu unaanza kushikana, unaanza kuwa mzito mzito. Mshatokota sawa, unaona kwa mzito mzito. Na uji utakiwa uwe mzito sana sababu ukipoa pia utazidi kuwa mzito. Kwa hivyo utaangalia ile size, yani ukiona kidogo kwa mzito utaongeza maji. Kwa sababu unga wa mchele ni wenyewe, unga wenyewe ni mzito yani. Kika tu kidogo basi unakuwa mzito uji wako. Kwa hivyo utaendelea kukoroga hapo vizuri kama mnavyoona katika video. Rangi yake yapendeza uji huu wa dawa, mashallah. Upata ndizi zako za kiume hizi. Mkono wa tembo. Ama viazi vitamu ama mkate wa tambi, mambo wa. Tutaongeza maji kikombe kimoja. Mimi nimeongeza maji sababu unaona ni mzito sana. Ongeza tena maji ndio upate uwe mwepesi, sababu ukitokota tena utazidi kuwa mzito. Kama mnavyoona katika video sasa hapo. Utawacha sasa tena utokote zaidi kama dakika 3 dakika 4 hivi. Tuangalie kama utakuwa tena ni mzito ama vipi, tutaangalia hapo sasa. Uji wetu ndio huo utokota kama unavyoona katika video. Tutaongeza tena mug ama kikombe, nusu kikombe cha maji. Tutakuwa tumetumia takriban vikombe vitatu na nusu vya maji sababu ya unga robo kikombe wa mchele. Sasa hapo tutaacha kama dakika 2 hivi tuzime gas letu sababu uji wetu sasa ushaiva unu. Usubiri wakati wa futari kufuturu nao. Uji ndio huo hapo mnaona ushatokota vizuri, sasa uko tayari huu. Hapa la kufanya sasa ni kuzima gas letu. Tusubiri wakati wa futari inshallah tuuandae. Huu uji utakao kuandaliwa uwe moto moto. Sasa ifuate karibu na kuandaa wakati wa kufuturu inshallah. Tutapasha tena moto ama tutautia kwenye thermos chupa ndio ili usipoe. Kama mnavyoona katika video wepesi wake ni huo, si mzito sana, si mwepesi, kwa katikati wa wastani. Kama unavyoona katika video.
Ushatokota kisasa, kwa hivyo ushaiva. Tutazima gasi letu sasa. Umeona vile huko atakana uwe vile mwepesi, usiwe mzito, sababu kipoa kidogo ukishikana utashikana utakuwa mzito. Kwa hivyo hii ndio size ya kabisa yako, usifanye kwa mzito sana. Hapa uji wetu tayari ushazima gasi letu, tutauandaa kwenye bakuli. Moto moto basi sasa hivi futari yako sasa upate kama na ndizi zako za kiunza mkono wa tembo, ama mkate wa tambi, ama ni viazi vitamu vya custard, yani kitu chochote, ama ni tambi zako. Sasa hii sababu leo una chumvi uji hunu uende na kitu cha sukari cha tamu, ama ni matango yako utakavyopenda mwenyewe, ni mapenzi yako. Kwa hivyo kama hivi unavyoona katika video hapo, uji uko tayari kabisa huu. Nimeandaa uji wangu wa dawa kwa mkate wangu wa tambi. Kama unavyoona katika video, waweza kuandaa kama kwa viazi vitamu vyako, ama ndizi zako za mkono wa tembo, ama tambi zako pia, ama muhogo wa sukari, ama ni kunde za sukari, mapenzi yako unavyopenda. Lakini ujue tu uji huu waenda na kitu cha sukari ama kitu cha tamu. Natumai mmefaidika na mafunzo yangu. Asanteni sana kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao wafaidike. Shukrani sana kwa kuona mimi na uzidi kuona mimi kwa mengi mazuri zaidi insha Allah. Nawatakieni nyote saum makbul insha Allah wa dhamba maghfur. Maasalam.